Sasa tuangazie sport ambapo mabingwa watetezi wa kombe la mabingwa wa soka barani Africa Algeria wameanza mashindano hayo kwa kutoka sare ya kutofungana na Sierra Leone katika mechi ya leo mjini Douala, Cameroon. Licha ya sare hiyo tasa, Algeria wanasalia na rekodi ya kutoshindwa katika mechi 35. Kwa maelezo zaidi naungana na mwandishi wetu wa michezo Sande Shomari kwa njia ya Skype. Karibu Sande, tueleze kwa kifupi kuhusu mechi inayoendelea kwa sasa.
Ndiyo Bwire, mechi ndio sasa ni ya mafahali wawili kama unavyofahamu, Mo Salah akiongoza timu ya taifa ya Misri, hali kadhalika upande wa Nigeria kukiwa kuna mafahali wengine upande ule. Sasa mpaka hivi sasa mambo bado ni magumu, bila kwa bila wanashambuliana, lakini mapema mchezaji mmoja wa Misri Takrim aliumia goti na kutolewa nje. Kwa hiyo Misri ilihakikisha na kufanya mabadiliko ya mapema, lakini ukiangalia ni kwamba mpaka sasa Bwire, vijana wa Egypt wamekuwa wakikimbiza mpira kwa Salah, lakini Salah anapokamata mpira tayari mabeki wa Nigeria wanakuwa wamekwisha mzunguka. Kwa hiyo mpira ni mkali na kile ambacho tunaendelea kutarajia hapa hatukijui, lakini ama kwa hakika hawa ni mafahali wawili wa bara la Africa ambao leo wanachuana, tutajionea mengi yakiendelea hapa.
Tunafahamu kwamba kuna uhaba mkubwa, dhahiri kwamba kuna uhaba mkubwa wa mabao. Kameruni pekee ndiyo imefanikiwa kufunga zaidi ya goli moja. Ni viwango vya mchezo umeshuka ama ni wachezaji wameimarika zaidi kama kumshika Salah asiende popote?
Bwire, sio tu kumshika Salah hapa, ni kutafuta kila namna ya kupambana. Unafahamu timu nyingi sasa hivi zinakuwa na mabeki wazuri. Tunafahamu mabeki wengi wa Africa ambao wanacheza nje ya nchi zao ambao wana uwezo mkubwa sana. Vile vile washambuliaji ni wakali, lakini mimi naweza kusema kwamba ukiangalia kwa mfano magolikipa kama yule wa Misri Mohamed El Shenawy ni golikipa wa muda mrefu mwenye uzoefu, beki ya timu yake ni nzuri. Mimi nafikiri ni kwamba Bwire, tunakiona hapa ni kwamba timu nyingi zimeimarika katika safu za ulinzi, safu za viungo wakabaji ambao wana uwezo wa kuzuia magoli. Pengine hivi sasa nafikiri washambuliaji wana kazi kubwa sana katika mechi hizi za kombe la Africa, na pengine tukiendelea huko mbele labda tunaona tofauti, lakini ama kwa hakika kumekuwa na kazi kubwa sana ya kuwalinda wale washambuliaji ambao.
Mwisho kabisa, Sierra Leone inashiriki michezo hii baada ya miaka 25. Kuna timu kama Comoros, Cape Verde, ushiriki wake dhidi ya miamba ya soka kama Ghana, Ivory Coast ikoje?
Ushiriki wa timu hizi tunaweza kusema, tunaweza kuona kwamba Gabon imekuja bila Aubameyang, lakini imewafunga goli moja ndugu zako wa Komoro. Lakini ama kwa hakika hizi timu ambazo hazina majina, Komoro, Sudani kama unaofahamu iliweza kushinda goli mbili na kwenda mbele, na timu nyingine ambazo zipo pengine tutajionea kitu cha ajabu hapa, hatujui. Lakini kila mwaka kuna timu moja ndogo Bwire ambayo inaibuka ambayo huijui kabisa wala huitarajii, inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuangalia hizi timu.
Asante sana. Tunisia na Mali, Mauritania na Gambia, Equatorial Guinea na Ivory Coast ni hiyo kesho. Nikutakie utazamaji mwema. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mwema.